Gilly Bonny Online TV.
Tuzungumzie Stephane Aziz Ki ambaye amefunga bao la kwanza, lakini pia rafiki yako Bernard Morrison ambaye amefunga bao la pili, goli ambalo lilisimamishwa mpira kwa ajili ya kwenda kusikilizika kwenye VAR kwamba ni kweli ni faulu ama ni namna gani, lakini baadaye mwamuzi alilikubali. Aziz Ki, watu wanasema bao lilimbeba, lakini kwenye kiwango hakuwa kwenye kiwango bora. Kwa hiyo kwako lilionaje?
Hakuwa kwenye mimi nafikiri hakuwa kwenye kiwango kizuri, lakini wakati mwingine plani ya mwalimu huenda ikamsababisha mtu asio kaonekana hacheze kama mlivyomzoea. Na mimi niliona kabisa Nabi jana alitaka mtumia Aziz Ki kama sehemu ya kufikisha mawasiliano, kwa maana ya kutengeneza daraja kutoka kwenye midfield na wafungaji, lakini alitaka atumike kama assista, kwa maana yeye ndo atengeneze na pasi za mabao, lakini bahati nzuri akafunga. Kufunga tu inatosha kumfanya amefanya kazi yake vizuri, lakini tukubali kwamba kwa wachezaji kuna wakati mwingine wanakuwa kwenye siku mbaya kazini, na hili kwa mashabiki mimi nimekuwa nalisisitiza sana. Hakuna mchezaji atacheza mechi zote mfululizo bila kuwa katika kiwango cha chini katika baadhi ya mechi, inatokea. Na mfano tumemuona Mayele jana alikuwa kwenye kiwango kizuri kwa maana ya kuamua kudribble, kuingia nao kwenye box, lakini umemuona kwenye finishing. He is good kwenye finishing, lakini jana umeona nafasi kapoteza kadha wa kadha. Kwa maana yake inatokea namna hiyo. Bernard Morrison kwenye michuano ya kimataifa ni mara chache sana anakosea. Ni mchezaji ambaye anajua timu inataka nini kwa wakati gani, na umeona hata bao lake alilolifunga, pasi nzuri sana ya Mayele. Mayele watu wamesema jana hakufunga na nini, lakini mimi kwa ile pasi aliyoitoa tu ya bao pia imeonyesha kwamba alikuwa anacheza kwa ajili ya timu. Pasi nzuri aliyoitoa Morrison ameitumia. Ona Morrison ameanguka, lakini ingekuwa ni mchezaji ambaye hayuko serious, angetaka kuonyesha pale amegongwa labda kutafuta penalty. Morrison kaamka, lakini finishing yake pia bado watu hawajaona kwamba ilikuwa ni brilliant alichokifanya, kwa sababu alikuwa anajua hesabu ya yule beki alikuwa anakuja, angeweza kuwahi yule mpira kuokoa. Ameupeleka kwenye post kabisa pale chini, ambayo ilikuwa ni vigumu kwa yule beki. Ilikuwa ni mawili, ajigonge kwenye post mpira uingie aumie, au ajaribu kuokoa pia vyovyote vile, lakini ameweza kufunga. Kwa hiyo Morrison ni mchezaji ambaye unamuona ana faida kwa Yanga, ingawa unaweza kusema kwa msimu huu hakuwa na faida muda mrefu sana, lakini hapa anaibuka anakuja kufanya vizuri, ni jambo zuri. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema Yanga wako vizuri, na naamini kama watajipanga vizuri basi wanaweza kaingia finali.
Morrison akiwa na Simba South Africa kwenda katika mchezo dhidi ya Orlando Pirates kwamba amezuiliwa. Leo Yanga wanacheza na Marumo, wamemaliza mchezo Benjamin Mkapa, wanaondoka kuelekea South Africa. Watu wanajiuliza Morrison ataenda, athari ikoje kama Yanga wataenda pasina Morrison?
Kama unakumbuka hata Simba walivyomkosa Morrison wakati wakicheza na Orlando, ilikuwa kuna athari. Walishindwa kumpata Morrison, na mimi naamini kama wangempata ingekuwa ni vizuri sana. Kwa nini? Morrison amecheza South Africa, amecheza timu kubwa, ni mchezaji ambaye hawezi kutishwa na timu kama Marumo kwa sababu amecheza kwenye timu za juu zaidi ya Marumo, si ndio? Kwa hiyo ukimpata yeye pia hata kwenye ile kuwajengea wachezaji wenzake confidence kwamba jamaa wanafanya hivi, jamaa tulieni tufanye hivi, type ya South Africa ya kucheza iko hivi. Saa zingine angeweza kuwa msaada hata kwa kocha Nabi kwa sababu, au benchi la ufundi, kwa sababu yeye anajua vitu vingi vya kule, angeweza kumuuliza na kujitengeneza kwa ajili ya kujiweka sawa. Kwa hiyo kama watamkosa itakuwa ni jambo si zuri, lakini mimi sina uhakika. Na hisi anaweza kaenda kwa sababu wamesema Yanga watamkosa nao.
Hapana, watu wamejumlisha kile ambacho kiliwahi kutokea akiwa na Simba.
Labda tuone, kwa sababu mambo haya yanaisha saa zingine ile jambo lake, kwa sababu ni ambalo ilikuwa la visa kipindi kile, si ndio? Huenda ilikuwa limeisha na akafanikiwa kwenda, lakini akifanikiwa kwenda itakuwa ni vizuri zaidi kwa Yanga na Tanzania.
Umesema ilikuwa ni jambo la visa, lakini watu wanasema kwamba amepigiwa muhuri mwekundu si mweusi, haruhusiwi kukanyaga katika nchi ya South Africa.
Umesikia hivyo?
Ndio taarifa ambazo zipo kwenye mitandao na mitaani.
Ngoja watathibitisha, sababu hata mimi kwa kweli sijui, na bahati mbaya mimi sijawahi kumuuliza, unajua Morrison kwa nini? Yaani sijawahi kumuuliza hiyo kwamba ni kwa nini, lakini mimi nina imani kwa sababu kama ilikuwa ni issue, ni tatizo lilikuwa linashughulikiwa. Nakumbuka na Simba alisema alikuwa analishughulikia. Kwa kama walikuwa wamelimaliza Simba kipindi kile, labda wakalimaliza tayari timu ikiwa imeshafika kwenda inacheza labda kesho, Morrison ikaonekana hawezi kwenda. Huenda sasa hivi kama Simba lilimaliza sasa hivi limemalizika, tunaweza tukasikia ameenda na kaenda kucheza. Hebu ngoja tusubiri kwanza tusikie Yanga watasemaje au mwenyewe Morrison atazungumzaje kuhusiana na swala hilo.
Watu wengi jana walikuwa wakimsifia Daktari Khalid Aucho ambaye ndiye alienda kukata umeme eneo la katikati kwa kufanya Marumo Gallants kushindwa kufanya kile ambacho alikuwa akihitaji kukifanya. Unamzungumziaje Khalid Aucho?
Aucho, unajua wakati fulani Aucho wakati anataka kujiunga Yanga, kuna kiongozi mmoja sio wa Yanga aliniambia bana, hawa wanasajili mzee. Lakini kwa sababu mimi kipindi kile Aucho nilikuwa najua hana timu, lakini bado timu ya taifa ya Uganda walikuwa wanamuita. Nikamwambia mbona timu ya taifa wanamuita licha ya kwamba hana timu? Akasema wewe subiri utaona. Siku hizi nikimpigia yule kiongozi kumwambia bana Aucho unamuonaje? Anasema hataki kuzungumzia swala la Aucho. Aucho ni mchezaji mzuri, experienced player. Ni mchezaji ambaye anajua anafanya nini, ni mchezaji ambaye ni kiongozi uwanjani, na nikwambie unapomuona Aucho yuko kwenye kiwango kizuri, basi ujue Yanga ipo salama siku hiyo. Kwa maana ya ulinzi, lakini pia kuanzisha mashambulizi. Amekuwa msaada mkubwa sana kwa Yanga, si kwa mechi hii tu. Mfano kwenye michuano hii ya kimataifa, katika mechi nyingi sana amekuwa kwenye kiwango bora na amekuwa msaada mkubwa kuifanya Yanga icheze vizuri.
Turejee kwa watani Simba Sports Club. Ahmed Ally ni kama alichafua hali ya hewa baada ya kuongea kwenye vyombo vya habari. Wachezaji wa Simba wanadai mishahara, wanadai posho. Kuna watu wakasema hakupaswa kuzungumza. Kuna watu wakasema ni sahihi kuzungumza kwa sababu timu zetu kudai posho ama mshahara ni kitu cha kawaida. Kauli ya Ahmed Ally, wewe unaungana na kundi lipi? Ni sawa kuzungumza ama angeficha siri za kambi?
Ficha uchi hazai. Kama ukiona, ndio maana yake hivyo. Ahmed Ally amezungumza kitu ambacho kiko wazi. Wanasema mficha maradhi kifo humuumbua. Amesema kitu ambacho ni so obvious. Mtu kudai kuna ubaya gani? Na niulize, nataka kuniambia eti wachezaji wa Simba, kwani ni kweli wachezaji wa Simba wanaweza kuwa walipoteza ile mechi kwa sababu wanadai bonus? Unalipwa mshahara wako, unalipwa kila kitu, lakini huko nyuma pia sio wa Simba tu, hata wa timu nyingine wamewahi kudai bonus na wakalipwa baadaye, si ndio? Ile ni taasisi. Taasisi leo itakuwa ina
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.